Waishio mijini na waishio vijijini. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika kipindi chake hiki cha miaka miwili tuna mradi wa kimkakati ambao zaidi ya dola milioni 500 ambapo tumeainisha maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa mfano eneo la Makonde kule Newala, ukienda na Nyumbu kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, eneo la Mpanda, eneo la Wanging'ombe, eneo la Makambako, eneo la Lujewa, eneo la Handeni, Muheza. Kwa hiyo tumeainisha miji 28 ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tumepata fedha dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1. Sasa hivi ninavyozungumza wakandarasi wako site na mradi ule unatekelezwa. Zaidi ya wananchi milioni 6 watanufaika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Fedha hizi tumeweza kushirikiana na wadau wetu wa India. Kwa hiyo ziara hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda India kwetu kama Wizara ya Maji ilikuwa ni ziara ya faida kubwa sana, na nitumie kwa mara nyingine kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na ajenda sisi kama Wizara ya Maji ambapo Mheshimiwa Rais aliibeba na ni maelekezo ambayo aliyatoa kwa wizara yetu ya maji kwamba Ziwa Victoria rasilimali ambayo toshelevu lazima itumike kutatua matatizo ya maji kwa Watanzania. Ukiangalia jiji la Dodoma, kabla ya serikali haijahamia Dodoma, wana Dodoma mahitaji yao ya maji yalikuwa lita milioni 44. Mamlaka yetu ya maji ya DUWASA ilikuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 61. Kwa hiyo serikali ilivyohamia Dodoma kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Kwa hiyo mahitaji ya maji kwa sasa hivi tuna mahitaji ya zaidi ya lita milioni 140. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji wa mamlaka yetu ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona haja sasa ya kuona ni namna gani wa kuanzisha mradi mkubwa kama ule tuliotoa maji ya Ziwa Victoria kuyapeleka Tabora, Igunga, Nzega pamoja na Shinyanga. Kwa hiyo maji yale sasa yafike Singida, yafike mpaka Dodoma ili kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili la maji. Kwa kweli nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni ajenda ambayo ameibeba na kila katika kikao chake alichokuwa amezungumza na viongozi wakuu ameweza kuiaddress kuhakikisha kwamba hili jambo linaweza kwenda kutimia. Lakini kubwa, pamoja na kuhakikisha kwamba tunajenga huu mradi huu kwa eneo la maji tu ya kunywa utakosti zaidi ya USD milioni 600. Lakini Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba maji haya pia yatumike katika swala zima la kiuchumi, kwamba maji rasilimali tuliokuwa nayo lazima pia yatumike katika kilimo cha umwagiliaji ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Bash. Kwa hiyo huu ni mradi wa kimkakati pamoja na Watanzania kupata maji ya kunywa kwa maana wana Singida na wana Dodoma, lakini pia tutakwenda kusaidia katika eneo pia la umwagiliaji. Lakini jambo lingine kwa maana ya swali la pili ni juu ya swala zima la mageuzi katika sekta yetu ya maji. Wizara ya Maji pamoja na jukumu la kuwapatia wananchi maji kwa maana maji mijini na vijijini, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tutumie teknolojia kwa ajili ya kufanya mageuzi katika sekta ya maji. Kwa mfano, hatuwezi kukubali kwamba swala la bili za maji kwa mwananchi kubambikiwa bili ya maji ionekane ni jambo la kawaida. Haiwezekani. Haiwezekani swala hili liwe tatizo sugu ambalo limekosa mwarobaini. Mheshimiwa Rais katika ziara yake na sisi kama Wizara ya Maji, wenzetu wa India katika eneo la teknolojia wako vizuri, kwamba tushirikiane nao kutafuta wadau ambao tutawekeza hasa katika eneo la prepaid meter, kwamba mwananchi atumie maji, alipe bili ya maji kutokana na kile alichokitumia, kwamba kama umeme ametumia maji anatumia 10,000 atatumia 10,000, ikiisha atanunua mengine. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji. Lakini eneo lingine ambalo la msingi kabisa katika wizara yetu kwa mageuzi ya sekta ya maji ni juu ya non-revenue water. Wakati mwingine unaweza ukapita mtaani maji yanapotea. Mwananchi wa kawaida anaweza akatuma message aidha katika mamlaka kwamba hapa maji yanavuja, response wakati mwingine inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo unaweza waziri ukapewa ukatoa maelekezo wakayafanya, lakini lazima tuende sasa kwa kutumia teknolojia kwamba tuwe na teknolojia ambayo itadetect kwamba hapa sehemu fulani panavuja, na watu timu ikafika task force kwa haraka ikafanya marekebisho. Si busara kuona maeneo maji yanapotea au maji yanavuja alafu mwananchi hana maji. Kwa hiyo huo ndio maelekezo na ya ziara ya Mheshimiwa Rais kushirikiana na wadau hawa kuona namna gani tunaweza tukaitransform wizara yetu ya maji. Lakini katika eneo la tatu ambalo Mheshimiwa Rais amelizamilia kabisa kutatua tatizo la maji hasa katika maeneo ya vijijini, kwamba eneo la vijijini ambapo takriban sasa hivi tuna vijiji 13,218. Wizara ya Maji tumeshafika sasa hivi katika kuhakikisha miundombinu ya maji inafikia wananchi vijijini, tumefika katika vijiji 9675. Sasa hivi vijiji vilivyobaki Mheshimiwa Rais ametununulia mitambo kwamba katika kila mkoa wa nchi hii una mtambo wa uchimbaji visima. Kwa hiyo kama Wizara ya Maji hatuna kisingizio kwamba sehemu ambapo tunahitaji kuchimba kisima tutachimba kisima watu wapate maji, na sehemu ambapo panahitaji mabwawa tutachimba mabwawa kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi na salama, kwa sababu yapo baadhi ya maeneo ukichimba huwezi kupata maji. Kwa mfano Chemba, eneo la uchimbaji maji chini ya ardhi ni changamoto. Kwa hiyo maeneo yale tutachimba mabwawa. Eneo la Kiteto hata ukichimba maji chini ya ardhi wakati mwingine ni changamoto, tutachimba mabwawa si kwa ajili ya kutumia kwa maji ya kunywa, lakini pia wenzetu wa umwagiliaji kwa maana ya kilimo, lakini pia wenzetu wa mifugo na uvuvi waweze kuyatumia katika kada hiyo na kuweza kutransform uchumi wa taifa letu. Lakini eneo lingine ambalo ni la msingi katika uchimbaji haya magari, na katika ziara yetu ya India tumeliangaza, yapo baadhi ya maeneo ya ukanda huu wa pwani ukichimba maji chini ya ardhi unapata maji, lakini maji ambayo yanakuwa na chumvi chumvi, tunaita salinity. Yapo baadhi ya maeneo, kwa mfano ukienda Morogoro, Gairo, ukichimba maji utapata maji mengi, lakini ni maji ambayo yana chumvi chumvi. Kwa hiyo tumetumia ziara ya Mheshimiwa Rais hii na maelekezo yake na kutukutanisha na wadau mbalimbali, twende katika teknolojia rahisi kwamba tunachimba maji chini ya ardhi tumeyapata, maana yake maji yale tunaweza tukayabadili yakawa maji mazuri na Watanzania wakaweza kuyatumia. Kwa hiyo kwa ufupi nitumie nafasi hii kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Watanzania. Na ziara yake hii ambayo tumeenda India, nataka niwaambie dhati ya moyo wangu, hatukwenda kwenda kuwashangaa kina Amitabh Bachchan. Tumekwenda kikazi, tumekwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inashirikiana na wenzetu wa India na kufanya mageuzi katika taifa letu. Mwisho nataka niwaambie ndugu zangu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Dr. Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Sisi tumeingia India tangu asubuhi mpaka usiku, anakutana na wadau mbalimbali. Mimi binafsi katika wizara yetu ya maji tumeweza kukutana na wale wamiliki wa kampuni zenyewe, na nia yake ni kuona anafanya mageuzi makubwa katika sekta yetu ya maji. Tumpe ushirikiano rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Maendeleo ya taifa letu yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Asanteni sana.